Catherine Imuraget, KTN.
Na mtazamaji, tusalie katika taarifa hiyo hiyo ya ukatili wa maafisa wa polisi. Familia moja katika mtaa wa Mwiki hapa Nairobi inadai haki baada ya kijana wao kupigwa risasi na kuuliwa na jamaa anayeaminika kuwa afisa wa polisi ambaye alikuwa katika kikosi kilichokuwa kikikabiliana na waandamanaji waliokuwa wakitaka haki itendeke kwa familia moja katika eneo hilo baada ya msichana mmoja wa miaka 18 kuuliwa kwa kukatwa shingo na kudungwa kisu mara tano. Fred Kagonye ana mengi zaidi.
Familia moja katika mtaa wa Mwiki hapa jijini Nairobi sasa inadai haki baada ya kijana wao kuuawa na risasi inayodaiwa kufyatuliwa na polisi huyu.
Vijana hawana job, wanatokea tu kutafuta riziki, na sasa askari wanaua na bunduki yenye raia wamenunulia askari. Sasa hiyo ni shame kwa askari, mtu ako kazi akiwa kijana.
Picha za kamera ya CCTV ya hoteli hii ya Landmark ilimnasa polisi huyo akifyatua risasi kutoka kwenye bastola yake, risasi inayoaminika kuwa bado imo kichwani cha mwenda zake Stephen Joshua.
I would like to ask the Inspector General of Police to have this gentleman arrested. Apparently there is footage of the incident itself. There's footage of a policeman firing a live bullet into the crowd, which is suspected to be the one that took the life of our young gentleman.
He was the only policeman alikuwa na shati. He was the only policeman alikuwa na tumbo kubwa. He is the only policeman alikuwa na belt ambayo ni ya si ya bunduki, belt ambayo ilikuwa ni kama flag.
Kutafuta kazi anauawa. Kijana akienda huko nje kuiba atauawa. Kwani mnataka aje? Mnataka aje? Si tunatafuta kazi, Ruto tupatie kazi. Si tumechoka kupiga haso huku mtaani na tunaweza tuofa kazi. Tunataka kazi na tunataka justice for Joshua.
The very same people who have sworn to protect the lives of Kenyans, leo wao ndio wanashoot, wanaua watu.
Joshua alipigwa risasi wakati polisi walikuwa wakikabiliana na wakazi wa Mwiki waliokuwa wakiandamana wakitaka haki itendeke kwa familia ya Abi Wanjiku aliyeuawa kinyama siku ya Alhamisi. Hapa ni nyumbani pa Abi Wanjiku mwenye umri wa miaka 18 aliyeuawa kwa kudungwa kisu mara 5 na kukatwa shingo, huku ripoti ya polisi ikisema kuwa kuna uwezekano alibakwa.
Alipatana na mtu, alikutwa na mtoto amelala chini. Mwenye alipata mtoto amelala chini, kumuita akaona haitiki, akatoka kama amepiga nduru.
Murkomen, step up, fanya kazi yako kama CS. Mambo ya security itashinda tukicomplain.
Wakazi wa eneo hili waliambia KTN kwamba hawakusikia lolote siku aliyeuawa Wanjiku. Makachero wa DCI walizuru eneo hili kuokota ushahidi wanapochunguza kisa hicho, huku macho yote yakiangaziwa idara ya polisi kuona ni hatua zipi watakazozichukua kumhusu afisa huyo muuaji. Fred Kagonye, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, hebu tafakari hili. Mzee anayefahamika kwa jina Boniface Muhandia.